3 80 29 66. Wakati tukiendelea kuhitimisha hitimisha hili la Trump, mpango wake wa bodi ya amani ya dunia ile, lengo ni kuijenga Gaza, lakini nimeona tumewahi kuzungumza hapa kwamba watu ambao hawataki Gaza ijengwe upya miongoni mwao ni Benjamin Netanyahu, na ameweka wazi tena kwamba yeye hafikirii na wala hana huo mpango wa kuitaka kuiona Gaza mpya.
Kabisa. Na Netanyahu naye amezungumza. Anasema kwamba hakuna mpango wa kuijenga Gaza upya kama Hamas hawajanyang'anywa silaha. Kwa Gaza haitajengwa kama Hamas hawatanyang'anywa silaha.
Silaha.
Na katika hatua 20 ambazo alikuja nazo Trump, mpango ni kwamba eneo la Gaza vitakuja vikosi vya kimataifa. Watakuja Uturuki, watakuja Qatar, wanajeshi wake. Kwa hiyo Gaza itakuwa ni eneo la kimataifa ambayo itakuwa inaongozwa na Tony Blair kama governor. Kwa sababu katika Board of Peace kuna chairman Trump, kuna Marco Rubio, kuna Steve Witkoff, kuna Tony Blair. Sawa, na kuna Jared Kushner. Hao ndio wanaongoza bodi ya amani ya Gaza. Sasa hawa Trump ndio mwenyekiti na amejipa kura ya turufu. Anaweza kumuita mtu yeyote. Amemkaribisha Xi Jinping, amemkaribisha Putin.
Na anaweza kumkataa yoyote.
Yoyote, yeye ndio ana veto power. Na wengi wanasema kwamba Trump anajaribu kuanzisha UN nyingine ya kwake.
Umoja wa Mataifa wake.
Wa kwake, ambao anaamini kwamba Umoja wa Mataifa huu tangu umeanzishwa mwaka 1975 leo hii miaka 81 umeshindwa kuzuia vita. Kwa hiyo yeye kama ni global mediator, msuluhishi wa changamoto za ulimwengu, kwamba anakuja kama ni kuleta amani ya kimataifa, ameanzisha bodi yake. Sasa hii vile vile inarudisha nyuma katika watu wa Gaza. Kuna mtu jana nafikiri aliuliza hapa akasema kwa nini Netanyahu anapenda sana vita? Hii nayo inathibitisha kwamba Netanyahu haamini kama wale wa Palestina pale ni wa kwao. Yaani inathibitisha kwa sababu jumuiya ya kimataifa imekubaliana. Watu walisaini mikataba kule Misri. Trump akasema kwamba lazima tuweze kupata hostage mateka wetu na ile miili. Yote imepatikana. Jana tumesema hapa kwamba mwili wa mtu mmoja umepatikana jana. Lakini bado anajenga hoja kwamba Gaza haiwezi kujengwa kama watu wa Gaza, watu chama cha Hamas na wapiganaji wa Hamas hawatanyang'anywa silaha. Mpango wa Board of Peace kuna vitu viwili vya msingi. Cha kwanza ni kuifanya Gaza kuifanya kuwa free market economy, watu watakuja kuwekeza, zitajengwa viwanja vya michezo, utalii, Gaza itakuwa kama Dubai. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba watu wa Gaza wanaondolewa dhana ya itikadi kali, kwa sababu wale wanaamini kwamba Wapalestina wamekuja kutuvamia kule nchi yetu. Kwa wataanza kufundisha jamani, lazima tuweze kuishi kwa amani na watu wa Palestina. Lakini cha tatu sasa, lazima waweze kunyang'anywa nini? Silaha. Na watu na chama na kikundi cha Hamas wamesema kwamba sisi silaha hatuwezi kutoa. Trump anamwambia Netanyahu kwamba finish the job. Wakikataa maliza kazi, nitakupa hela, nitakulinda, nitakupa msaada. Kwa sasa vile vile watu ambao wanasema kwamba Netanyahu ni hatari kule Mashariki ya Kati, anathibitisha leo kwamba yeye hataki kuamini kwamba watu wa Gaza wanaweza, anataka watu wa Gaza waendelee kuishi kwenye vile vijumba, maisha magumu. Na ameshaambia nyie mna nchi zenu za Kiarabu, nendeni huko Jordan, vukeni bahari ya Sham, nendeni huko katika nchi nyingine. Kwa hiyo kwa kweli watu wengi wamemuona Netanyahu kama ni mtu ambaye hataki mpango wa two state solution. Lakini vile vile amepitisha sheria Knesset kuwatafutia walowezi wapya 500,000 katika ukanda wa West Bank.
Morning Express.
Haya bana, dakika ni 54 baada ya saa 11 kamili na kwenda 55 hiyo. Tuhitimishe na hili moja la mwisho mchungu. Nimeona rafiki wa karibu kabisa wa rais wa China Xi Jinping anatuhumiwa kuwa miongoni mwa watu ambao wanatoa siri za nyuklia kwenda kwa taifa la Marekani.
Ya nuclear.
Na ni Mchina huyu.
Ni Mchina.
Ni story ya aina gani? Kwa sababu inatajwa kwamba ni rafiki wa karibu wa China, inaweza ikawa na mkanganyiko pia.
Kabisa. Bwana, huyu mtu anaitwa Zhang Youxia. Zhang Youxia, top military commander wa taifa la China.
Yushao.
China kuna hichi kamanda inaitwa ni Central Military Commission, ambao ni top military decision ya taifa la China katika jeshi. Ana umri miaka 75. Zhang Youxia ana urafiki na Rais Xi Jinping, walikuwa marafiki, umri miaka 75. Anatuhumiwa kwa vitu viwili. Cha kwanza kupokea rushwa. Lakini cha pili anatuhumiwa kutoa siri za mpango wa nyuklia kwenda kwa Wamarekani. Kwa sasa hivi ninapokuambia yupo katika chini ya ulinzi.
Unafahamu kwamba Xi Jinping na China ni watu ambao hawapendi rushwa kwenye serikali. Na ni watu ambao wamekuwa ukichukua rushwa adhabu yake unaijua katika nchi ya China. Lakini vile vile sasa anatajwa kwamba ameweza kutoa siri za nyuklia. Unafahamu kwamba China leo hii ni mojawapo taifa ambao wanarutubisha sana mpango wao wa nyuklia na wamefanikiwa. Unajua watu wengi unajua wanataja Warusi wa Marekani, lakini China ni mojawapo taifa hatari katika swala zima la nyuklia. Wamezindua bomu inaitwa Dongfeng 15 na 16. Linaweza kukimbia katika mfumo wa sauti, yani katika spidi ya sauti. Unaona mimi ninavyoongea hivi, bomu lishafika mahali. Spidi ya sauti. Sasa huyu brigedia anatajwa kwamba ametoa hizo siri. Na unafahamu kwamba hizi nchi zimekuwa zikifanyana ujasusi. Unajua haya mashirika haya, kwa mfano mashirika ya CIA, FBI, MI6, FCB, KGB, haya kazi yao ni kufanya nini? Kufanya ujasusi. Kufanya ujasusi, kutafuta taarifa za kiintelijensia. Ndio maana kwa mfano katika ukisikia kwa mfano wanaposema Urusi kwamba kwa mfano Iran ukiishambulia itakuwa ni hatari, makizo na taarifa za msingi za kimkakati wanazo tayari, kwa sababu ni watu ambao wamedeploy agenti wao, na wao kuna taarifa ambazo wanazifikia ambao wewe mtu wa kawaida huwezi fanyaje, huwezi kuzifikia. Kwa sasa kwa hii huyu top military commander kutuhumiwa kwa rushwa na mpango wa kutoa siri za nyuklia imekuwa ni histori kubwa sana kwenye siasa za China, na inatumiwa kwamba huu ni mpango ambao Xi Jinping anakuja anasema anasafisha watu wote ambao wanazuia katika kufikia China ya ndoto kubwa. Kwa sababu Xi Jinping anaongoza sera zake mbili. Kuna moja inaitwa Chinese, anasema inaitwa Socialism in Chinese Characteristic. Yaani ujamaa wa Kichina wenye sura mpya ambao unaongozwa na Rais Xi, lakini cha pili Chinese Dream. Sasa kuna watu ambao ni wasaliti, ambao wasaliti anaenda kudili nao, na wengi ambao wamekuwa wakimpinga moja, wengi ambao wamekuwa wakihujumu taifa, lakini wengi ambao wamekuwa wakitoa rushwa. Kwa hiyo imekuwa ni historia kubwa sana kwa vyombo vya China, Zhang Youxia kukamatwa, kesi kubwa mbili, rushwa na kutoa siri za mpango wa nyuklia.
Na wewe tuandikie maoni kwenye haya yote ambayo umeyasikia kupitia Morning Express kupitia 0683 80 29 66, lakini pia kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, nimekuona Pili Omari Shabani anasema asanteni sana kwa maelezo mazuri na uchambuzi. Asante pia Arnold Shirima anasema uchambuzi upo vizuri sana. Asante kwa kutufuatilia na wengine wote ambao mmekuwa mkiandika jumbe zenu kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Hii ni Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Huyo ni Godfrey Mchungu. Tulikuwa tukizungumza naye hapa kuhusiana na mambo mengi ambayo yanajiri duniani. Umesikia kuhusiana na ukanda huu wa Afrika Mashariki, Uganda, umesikia kuhusiana na Kenya.